Kama hivi wanarusha moja kwa moja mambo live huko, mambo nini mubashara. Sasa kama mambo mubashara, basi ni vizuri hata ukitumia maiki kuuliza swali lako ni vizuri tu. Barikiwe sana.
Amen.
Karibu mwenye swali.
Usiogope, wewe uliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ambalo huwa najiuliza hadi inafika kipindi inakuwa kama vile nakata tamaa, ila sikati tamaa. Najiuliza kwamba ukiwa sisi kama wanadamu tunatenda dhambi. Kila siku tunatenda dhambi. Yaani kila siku tunatenda dhambi, lakini tunatiana mioyo kwamba ipo siku Mungu atatufanya tuwe wakamilifu. Sasa swali langu ni kwamba unajua muda mwingine nakuta nafanya kitu najiuliza hivi na hii ni dhambi. Yaani kitu kidogo najiuliza hasa kama na hii nayo ni dhambi, nani ambaye ataenda mbinguni? Na napenda kujua yani kama kuna ile siku ambayo tutafanya kuwa wakamilifu, yani tutafanya hatutatenda dhambi. Maana sisi tumeokoka na tunasema tunatenda dhambi, sisi ni wanadamu hatujakamilika. Ipo siku Mungu atatukamilisha. Sasa ningependa kujua kuna hiyo siku ambayo Mungu atatukamilisha au ni ile unakata roho ndio Mungu anakukamilisha afu unaenda mbinguni.
Sawa sawa. Swali zuri sana.
Jamani, tujibu.
Ni swali zuri.
Kama
Nani anatusaidia?
unasikia moyoni kuweka sawa kitu, karibu. Hamna watu special wa kujibu. Hili ni sote tunahusika. Kwa hiyo unaweza ukasema na mwingine akasema, alafu tukasaidiana. Yaani hili sio kwa wachungaji tu ndio watakaojibu. Sote tunajibu. Wewe unafikiri nini? Sasa wewe ujibu sasa.
Nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa upande wangu mi mwenyewe hilo swali huwa limekuwa nikijiuliza binafsi, lakini kwa jinsi ninavyojua kule kusema kwamba Mungu anazidi kututengeneza haina maana kwamba tuendelee kubaki au kudumu katika ile hali ya kimwili inayotusumbua, lakini kule kushughulikiwa kwa mioyo yetu, manake jinsi tulivyoamini, kuna baadhi ya vitu ambavyo bado tulikuwa navyo na bado tunavyo, lakini hivyo ndivyo ambavyo Kristo anahitaji kuviondoa na hadi tufikie ule ukamilifu wake. Sasa inapokuja katika swala labda nimefanya kosa alafu nikajikuta kwamba katika hilo kosa likanipelekea kupotea moja kwa moja au kufa kwa mfano, mi nafikiri ni sawa sawa, nitachukulia mfano mmoja kwamba katika Injili ya neema tunaona kwamba mtu hatahesabiwa haki kwa sababu ya kwamba alifanya moja, mbili, tatu, lakini atahesabiwa haki kwa jinsi gani alivyolitumainia lile neno la msalaba au jinsi gani Kristo alivyokuwa katika maisha yake, kwa sababu manake ni kusema kwamba nikifa katika tumaini la Kristo, hata kama nilikuwa na udhaifu, lakini ndani mwangu Kristo nimemuhifadhi, manake yeye ndiye aliye njia yangu na yeye ndiye ambaye ataikamilisha njia yangu. Lakini laiti siku ikinijia ikanikuta nishatoka katika ule mpango wa Mungu au katika lile kusudio la Kristo, manake na Kristo mwenyewe nimemweka pembeni, nadhani kwangu mimi binafsi itakuwa imenitupa nje, kwa sababu aliye njia nimeshamwacha na badala yake sitapata wa kunikaribisha katika makao, kwa kuwa yeye ndo anayenikaribisha. Amina.
Amina.
Amen.
Mwingine.
Kuna mwingine aongezee au ana wazo tofauti?
Mpe mwingine.
Imenisaidia nikaweza kuelewa maana ya hilo swali na kuhusu swala la kukamilishwa.
Sina hiyo.
Ila mimi najua dhambi ni uasi. Na kama ni uasi maanake ni kwamba umetenda kitu na ukashupaza shingo, ukakataa kabisa kuirejea njia ya Bwana. Hiyo ndio uasi, ndio dhambi. Lakini kuna yale mambo ya udhaifu ambao unaweza ukafanya, unatamani ufanye vizuri lakini unashindwa, unatamani ufanye vizuri unashindwa. Na hata hiyo nguvu ya sisi kuweza kufanya vizuri inatoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini baada ya sisi kuwa katika ile tumaini la Kristo Yesu, na tukishakuwa kwake, tukishakuweka kwenye himaya ya Yesu na kumwamini na kukaa katika mikono yake, maanake hatuwezi kuhesabiwa kwamba sisi ni watenda dhambi, hapana. Lakini pale utakapokuwa umefanya jambo ukawa umeshupaa na umeasi njia ya Mungu na kutoka kabisa, hiyo ndio itakuwa ni dhambi. Na sisi kwa swala la kukamilishwa ni kwamba jinsi tunavyoendelea kuitumainia neema ya Mungu, kwa sababu yenyewe ndio inafanya kazi ya kutukamilisha sisi, na kuitumainia na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ule hodari, yeye ndo anazidi kusafisha, kuondoa limoja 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 mpaka tunafikia ule ukamilifu. Na siku moja tutafikia kabisa ukamilifu wa Kristo kama tutaendelea kunyenyekea chini ya hiyo neema ambayo inatupa sisi kuwa wakamilifu. Bwana asifiwe.
Amen. Sawa sawa. Labda kuna mwingine tena anauelewa mwingine au anaongezea. Hakuna.
Yupo bado anatafakari. Yupo bado anatafakari. Yupo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Basi mimi nitajaribu kuchangia hadi Mungu atakaponisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Kama sitakuwa mbali na dada hapa alivyozungumza, ameanza kusema kwamba dhambi ni uasi. Ni kweli kwamba dhambi ni kile kitendo cha kuasi. Kwa mfano umeambiwa labda usifanye kitu fulani afu ukaenda kinyume pale, inakuwa umefanya nini? Umeasi, umefanya dhambi. Lakini unapokuwa umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, yaani ile kitendo cha kumwamini Yesu Kristo, yaani Biblia inasema kwamba anakuita wewe, anakuita mtakatifu, lakini sio kwamba unastahili. Yaani anakuita mtakatifu kwa sababu umemwamini Yesu na amekusamehe, jina lako limeandikwa mbinguni, atakuita wewe ni mtakatifu. Unaona? Lakini sio kwamba wewe kwamba una haki ile ya kuwa mtakatifu, ila ni kwa ile neema tu anakuita kwamba wewe ni mtakatifu kwa sababu Yesu amekusamehe. Sasa unapokuwa unaishi katika maisha ya wokovu, kunakuwa kuna mapungufu mengi sana ambayo yanakuwepo kwako. Mapungufu mengi yatakuwepo kwako. Lakini hayo mapungufu hayo ni kwa sababu tu wewe ni mwanadamu, ndio maana kutakuwa kuna mapungufu yatakuwa yanatokea kwako. Sasa ukamilifu ule ambao unasema kwamba ipo siku ipi ambayo nitafikia ukamilifu. Ukamilifu ni kwamba yani hauwezi kuwa mkamilifu kabisa, yani kama ambavyo Mungu alivyo mkamilifu. Ila Mungu anaweza tu akakuita mkamilifu kwa ajili ya neema anayokupa. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu nafikiri cha Mathayo, kuna sehemu alisema kwamba mkiwasamehe, mkiwapenda maadui zenu, mkawasamehe wanaowaudhi. Kuna mstari mwisho anasema ninyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo ina maana kwamba kadri Mungu anavyokupa neema, jinsi vitu unavyovitenda vile, unavyoishi yale maisha sawa sawa na Mungu anavyokusaidia unavyoishi maisha katika wokovu.
Mungu kuna sehemu atakuita kwamba ni mkamilifu. Unaona, sasa sana yeye kukusaidia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hutaenda mbinguni. Kwenda mbinguni utaenda tu. Kwa sababu mapungufu au makosa ni tofauti na dhambi, unaona. Kwa mfano unaweza ukawa unasema mimi kwa sababu nimeokoka, kwa hiyo natakiwa niwe perfect. Kama nikipanga saa 12 kamili ni saa 12 kamili. Sasa jaribu kuangalia, utakuta kitu fulani unakosea, makosa yatakuwepo mengi, lakini yale makosa yale haimaanishi kwamba nini ni dhambi, yale ni mapungufu. Lakini ile kwamba umeokoka, ile umemwamini Yesu Kristo, usitende ule uasi. Usipotenda ule uasi utaingia mbinguni, kutokana na jinsi ninavyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abarikiwe mchango wangu.
Sawa sawa. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Labda na mimi nichangie kidogo, na kimsingi hili swali ni zuri, na bahati nzuri tuko na wazee wetu hapa ili tuzidi kuimarishwa, maana hata tunapotoka huko nje kwenda kuhubiri ni tunapeleka nini? Maana kama tuna uhakika na kile ambacho tumekibeba na tunakiamini, basi hicho tunaweza kukipeleka, lakini kama tuna mashaka, kwa hiyo hata mimi ngoja nifunguke ili kama siko sahihi nitarekebishwa. Amina.
Amen.
Mimi naamini kwamba kuna iko neema na iko sheria. Sasa hata jana tumeambiwa kwamba sheria ilikuja kutuonyesha makosa au dhambi zetu, lakini haikuwa na uwezo wa kutuokoa. Na Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu mazuri, lakini ni neema. Na hiyo neema ni katika kumwamini Yesu Kristo tunahesabiwa haki, na hiyo haki ni bure kwa kile kitendo cha mtu kuamini. Sasa mimi labda niseme tu kwa maisha yangu kwamba